Wale ambao hawajui zile shida mashinani ndio atasema CDF iondolewe. Yule ambaye hajui shida mashinani ndio atasema NGAAF iondolewe. Lakini kwa sisi ambao tunajua hii tenti ukipewa maharusi zetu haziishi, utakodisha, utaweka pesa mfukoni, baada utataka pesa ya NGAAF ifanye nini? Pale ambapo county government inafanya, county government hii NGAAF na CDF inaongezea pale. Kazi iendelee ama isiendelee?
Kuna watu wengine huku wanazurura wanazurura wakifanya makelele, wanaongea tu makelele. Hata wakikuja hapa ni kuongea, ni kuongea, ni kuongea, na hakuna kitu ambacho wanawaonyesha wanafanya. Mnataka mdomo ama mnataka kazi? Kwa hivyo watu wakikuja hapa na matusi na mdomo, mwambie wa kwanza waende, nyinyi mnataka kufanyiwa kazi.
Sasa mimi nawaambia ndugu zangu wa Kwale, tushikane pamoja, hii safari tutembee pamoja. Yaliyopita si ndwele. Mheshimiwa Rais William Ruto, tusamehe kama tulikukosea. Sasa hivi tunasema tusafiri hii safari pamoja, ndugu zangu.
Mimi nimeona wazee wengine wamejifunga, wamejipanga mahali kunaitwa kule wa Mnyonyo, sijaona wa Mnyoro, sijui wa Mnyonyo. Hao wazee hawana ajenda na hii Kenya. Ajenda yao wanasema ajenda moja tu, na sisi ajenda yetu hapa tunasema Ruto 10 bila break.
Hii serikali kweli ilikuwa vile His Excellency Ruto aliingia, ilikuwa mahututi kabisa, ilikuwa kwa ICU. Sasa hii ndio sasa imekuja kwa ward. Baada ya ward si ndio mtu anaenda nyumbani. Tuipatie time, tuwe na subra, inshallah tumpongezee term nyingine ndio tuone faida yake.